Meya wa Manispaa ya Moshi Juma Raibu ameagiza kuvunjwa kwa uzio unaozunguka jengo la ofisi za kampuni ya usafirishaji wa mabasi ya Kilimanjaro Express uliojengwa kinyume na sheria za mipango miji. Raibu ametoa agizo hilo leo Machi Mosi mwaka huu baada ya kufika kwenye ofisi hizo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wakazi wa manispaa hiyo.
Keza na injinia wa TARURA Manispaa ya Moshi pamoja na mheshimiwa diwani wa eneo hili pamoja na mheshimiwa mbunge tukutana ofisini kwa ajili ya kutembelea eneo hili, eneo ambalo limelalamikiwa kwa muda mrefu sana na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wakiwemo wamachinga, wakiwemo watu wa matunda, mama wa matunda, pamoja na madereva teksi, kwamba wamekuwa wakibugudhiwa sana. Eneo hili ni eneo la umma, eneo ambalo ni la umma kwa maana ni road reserve ambalo liko chini ya TARURA, jambo ambalo mnaona mfanyabiashara huyu ameweka uzio eneo lote, yani amelicordon, amefanya kama ni la kwake nyumbani kwake, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Tunajua zipo taratibu za msingi za kuweza kuyatumia maeneo ya wazi kwa maana ya kukodisha na kuingia requirement ambazo zinakubalika kwa mujibu wa sheria bila kuwabugudhi wa Tanzania wala kuwabugudhi wa machinga wa maeneo haya. Lakini mdau huyu au mwananchi huyu ameweka eneo hili kama la kwake, kama unavyoona amezungusha uzio kote, na akifika majira ya mchana au jioni atakapopenda yeye anawafungia, kwa maana anafunga milango akiwa kama yuko kwenye sebule lake. Kwa mstahiki meya, nimekuja leo nimemuelekeza injinia wa TARURA, injinia Mnene na timu yake, matechnician na kadhalika, kuchukua hatua za haraka za kumwandikia na kuondoa hii fence ili wananchi wa eneo hili waendelee kupita kama ilivyokuwa mwanzo. Ukiangalia pale juu karibu na ghorofa linalofuata hapo kwa Sindato, kuna sehemu ya kupita, lakini ukifika katika premises ya jengo hili pamezibwa, unazunguka kuingia barabarani, jambo ambalo juzi siku ya Ijumaa, siku ya Majivu, nilipita hapa nikaona wanafunzi wa primary school wamekuwa wakiteseka sana katika upitaji wao eneo hili, jambo ambalo ni fedhea na litavunja amani katika manispaa yangu ya Moshi. Mimi kama kiongozi mkuu ninaelekeza kwa TARURA, washapokea maelekezo hayo na wameenda kufanyia kazi, wavunje mara moja eneo hili ili wananchi hawa waendelee kukaa katika ambapo walivyokaa. Lakini pia itakuwa ni marufuku kusumbuliwa kwa dereva taxi wa eneo hili, lakini pia kuwasumbua wakina mama wa matunda kwa eneo hili ambao walikuwa wakifanya biashara zao kila siku na kujipatia kipato, na iwe ni onyo kwa kuwatoza wakina mama wa matunda, kuwatoza madereva taxi shilingi 1000 2000 ni onyo. Atakao baini yuko mtu ametozwa fedha hiyo, itamkamata aliyotoza na aliyotoza, kwani kinyume cha sheria za nchi. Waendelee kutumia eneo hili, ni eneo la wazi, ni eneo la wananchi wote kutumia bila kuwabugudhi watu wengine.
Eneo hilo la wazi ambalo limezungushiwa uzio limekuwa likilalamikiwa na wakazi wa manispaa ya Moshi na wakati mwingine kuleta usumbufu kwa watumiaji wengine barabara. Wakizungumzia uzio huo, wananchi wa manispaa ya Moshi wakiwemo madereva taksi wamesema uzio huo kuwekwa kwenye eneo hilo ambalo ni la wazi na lipo karibu na mzunguko wa mnara wa Kiplefti.
Kuhusu ufungaji wa eneo hili, sidhani kama ni sahihi kwa sababu ni hatarishi kwa watu watembea mguu wanaopita hapa kwenye public area, reserved public area. Kwa hiyo ni nyie watu wa manispaa au TARURA muangalie jinsi ya kurekebisha hapa watu waweze kupita kwa usalama kama ilivyokuwa kawaida ya miaka yote. Kulikuwa kuna usumbufu ndio kipindi hiki imetokea. Kwa hiyo tumeachia swala hilo mshughulikie nyie muweze kutatua hilo tatizo.
Uzio huu unaleta athari ipi sasa?
Inaleta athari kwa watembea mguu, wanashindwa kupita kuelekea kwenye shughuli zao, sababu ni public area hapa, watu wanakuwa wanapita waenda kanisani, waenda msikitini, waenda makazini kwao. Ni eneo ambao watu walikuwa wanazoea kupita.
Nyie kama madereva teksi sasa mnapata adha gani hapa? Changamoto gani ambayo inawasumbua baada ya ukuta kuwekwa, uzio kuwekwa hapa?
Sisi tunapata adha kwa sababu hata wale wateja wetu walikuwa wanataka wanakuja kufuata usafiri, hawezi kuja tena, wanabidi wazunguke kwa shida. Kwa shida, hawaoni mahali pa kupita. Kwa hiyo ndio maana pia hiyo ni adha.